Kitu gani mwalimu amefanya mpaka Simba imekuwa hivi?
Unajua duniani wale makocha ambao waimbwi sana na wapewi nafasi ndio ambao huwa wanafanya makubwa. Sasa nikakurudisha nyuma kidogo. Gamondi anatoka Al Merrikh anakuja Nabi anatoka Al Merrikh anakuja Yanga, akuimbwa na akupewa nafasi. Lakini aliweza kuifanya Yanga kuwa bora. Simba kuna kocha mmoja alikuja anaitwa APL Shante. Aliweza kuibadilisha Simba na kuwa bora. Aliweza kumsumbua Al Nassr aliyokuwa bora Simba ya kawaida. Kwa nakumbuka Dar es Salaam kwa Mkapa mechi inatoka 2-2, siku ilinyesha mvua. Na kule Misri Cairo game inatoka 0-0. Simba anatolewa kwa matokeo tu ya aggregate. Lakini yule kocha hakupewa nafasi, lakini aliweza kuibadilisha timu. Kitu kingine, kuwa na wachezaji ambao wanafundishika. Leo hii ukiangalia sampuli ambayo alikuwa nayo kocha wa Simba na sampuli aliyokuwa nayo kocha wa Yanga, vitu viwili tofauti. Kocha wa Simba ana wachezaji ambao kila mchezaji anahitaji kuonesha kitu. Kila mchezaji anahitaji kujionesha kwamba mimi na kiwango fulani au nahitaji nifike sehemu fulani. Mchezaji wa Simba, mchezaji ambaye ana mafanikio makubwa, utamzungumzia labda Fabrice Ngoma, ambaye Fabrice Ngoma na nini? Fabrice Ngoma na nini? Yule Fabrice Ngoma ana medali ya kombe la shirikisho akichukua na Raja Casablanca. Lakini wachezaji waliobakia, kuna mchezaji mwingine pale na robo finali Anko Jefa. Mchezaji mwingine mafanikio namzungumzia Mohamed Hussein, ana robo finali klabu bingwa, ana robo finali shirikisho. Utamchukua labda Shemaloni, ana robo finali shirikisho. Lakini waliobakia wengine wote wale bado mafanikio hawana, ni wachezaji ambao wanahitaji kuonesha kitu. Nenda kwa Chamou Karaboue, bado mafanikio ya maana hana. Nenda kwa Jean Charles Ahoua, bado mafanikio ya maana hana. Wale wote wanahitaji kuonesha mafanikio makubwa ili waweze kuuzika. Sababu ukiangalia Simba ni kama daraja, ni kama njia ya kupita kwenda sehemu nyingine. Ndio maana kocha wa Simba ananufaika sana na wale wachezaji wake waliokuwepo nao. Pia kitu kingine, wale wachezaji hawajazoeleka kwenye ligi. Kuna kitu kimoja mchezaji kwamba anazoeleka kwenye ligi, unajua kwamba huyu anapenda kitu fulani kufanya au huyu ana kitu fulani anapenda kufanya. Lakini kwa wachezaji wa Simba ile hali hakuna, hakuna mchezaji ambaye alozoeleka. Leo humjui style ya mchezaji wa Jean Charles Ahoua, haijulikani kama atacheza vipi. Atatokea pembeni, atakuwa winga, atakuwa kata au atakuwa huku, kwa sababu ni mgeni kwenye macho yetu. Kwa hiyo inampa faida kocha. Kitu kingine, mbinu zake za kocha. Kocha mzuri ni yule kocha ambaye anaishi na watu vizuri, anaishi na wachezaji wake kama baba. Kuna contact fulani ambayo niliwahi kuisikia kwamba alimwambia Awesu Awesu, hautocheza game na Al Hilal nyumbani kwao kwa sababu hii game unahitaji spidi na wewe spidi hauna, ila kuna game nitakuhitaji wewe ucheze.
Mwambie.
Anamwambia kwamba na yeye mwenyewe anajua kwamba kwa nini sichezi, kumbe spidi sina. Nawezaje kupata spidi? Kujituma. Nikiwa wapi? Nikiwa mazoezini. Kuifanya mazoezi ya binafsi ili niweze kuwa na nini? Kuwa na spidi. Ile hali inamjenga hata mchezaji kwamba huyu unaishi naye ni zaidi ya nani? Zaidi ya kocha, ni kama mzazi wangu au mlezi wangu ambaye anaweza kunisaidia mimi kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Ndio maana wachezaji wengi wanafurahia kuwa na yule kocha.
Kwa tuseme kocha amekuwa hatari, ni tishio sasa hivi.
Yule ni miongoni mwa makocha watatu ambao naona msimu huu wanaenda kugombania kocha bora Afrika.
Acha Fadlu.
Naamini Fadlu Davids ni kocha ambaye hata miezi 6 hana.
Lakini kawa moto.
Lakini jinsi unavyomwangalia au unavyoweza kumexplain mbele za watu au anaweza kujielezea mbele za watu ni kama kocha ambaye amekaa zaidi ya miaka 2 kwenye club. Simba anaweza asikupe mchezo bora, lakini hakupa nini? Matokeo. Angalia game ya juzi wacheza na Bravo ya Angola. Haikuwa ni mechi ambayo Simba wameonyesha kiwango kikubwa sana. No. Nafasi moja wamepata penalty, wametumia. Wakafanya kosa, Pimpin Kamara na save ile penalty ambayo walipata Bravo, Simba anapata pointi 3 anaondoka. Sawa. Kwa hiyo ni hali ambayo kocha amewajenga wachezaji wake kwenye mental iliyokuwa mzuri, kiakili wamejengeka kwamba sawa unaweza usicheze vizuri lakini nataka uscore. Then maisha mengine yaendelee. Umeshindwa kuscore, tengeneza nafasi ambayo mwenzio anaweza kuscore.
Kwa wakati huu Simba ikutana ndugu yake, naweza nikasema sababu ni watani wazuri sana, naweza nikasema ndugu yake Yanga. Kwa wakati huu hivi itakuwaje hapo? Tutegemee Yanga kumpiga tena au Simba ndo?
Unajua game ya Simba na Yanga sio game tu ya mpira peke yake wa uwanjani. Ni game ambayo inakuwa na mambo mengi nyuma ya pazia. Ila game zao huwa zinakuwa ngumu. Sababu hakuna mtu ambaye anaotoka akasema mimi leo hii naenda kumfunga Yanga au leo hii naenda kumfunga. Kuna muda Simba anakuwa mbovu lakini anaifunga Yanga. Kuna muda Yanga anakuwa mbovu lakini anamfunga. Tunawapa 50 kwa 50.
Draw.
Tunawapa 50 kwa 50.
Tafungana draw.
Yoyote anapata matokeo. Inategemea ulivyoamka, wachezaji wako wameandaa vipi, approach yako ya game ipo vipi, unaweza kupata matokeo.
Kocha huyu huyu mpya wa Yanga.
Naamini kwa sababu yeye kocha mpya wa Yanga, lakini wale wachezaji sio wapya. Leo hii Pacome anayejua dabi, leo hii Chama anayejua dabi, Aziz Ki anayejua dabi, Musonda anayejua dabi. Hivi nitazungumzia kusema wewe mpya? Unaweza kocha wakawa mpya lakini wachezaji wakawa wa zamani.
Katika upande wa Simba sasa. Tukimweka Ateba na Ahoua, kwako wewe ni mchezaji gani ambaye unaona anafaa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu?
Mpaka hivi sasa Jean Charles Ahoua anastahili kuwa mchezaji bora wa ligi kuu. Sio kwa Ateba tu, kwa mchezaji yote ukimfananisha naye wa ligi kuu anastahili kuwa mchezaji bora wa ligi kuu.
Kwa nini?
Mechi 10, assist 5, goli 4. Ukiangalia ametengeneza nafasi 9 za magoli ambayo hakuna mchezaji yoyote wa ligi kuu aliyofika. Angalia impact yake akiwa uwanjani. Anaweza asiwe na game mzuri, lakini chance moja tu akakuadhibu.
Ahoua.
Ambako msimu uliopita kaliba hii ya wachezaji wa Jean Charles Ahoua alikuwa nao Faisal Salum. Anaweza usimuimbe na usimtaje, lakini chance moja kamaje akakuadhibu.
Akili mara mbili.
Yeah, ndo sifa ya mchezaji mkubwa. One chance, one goal.
Kwa Ateba je?
Ateba bado hajatupa kile kinachostahili. Anajitafuta kwenye uchezaji wake. Japo ukiwaambia watu ambao sio wanasoka, wapenzi sana, wanaweza wakupinga. Bado Ateba anajitafuta.
Sasa kuna mchambuzi mmoja nilizungumza naye aliniambia kwamba Ateba pale anakosa watu. Laiti kuwa Ateba angekuwa Yanga akiwa na Chama pale angeweza kushinda hata yani tuseme angekuwa mchezaji bora wa haraka sana pale. Angekuwa na Chama. Kwako limekaa. Au angeenda Yanga pale.
Kweli Ateba anahitaji namba 10 ambaye anaweza kumtengezea zaidi. Namba 10 ya Simba, Jean Charles Ahoua ni namba 10 ambaye anapenda kufunga. Anapenda Simba akiongeza namba 10 ambaye ana uwezo wa kuangalia jicho la tatu, hata Mukwala anaweza naye akafunga goli nyingi. Sababu sio wachezaji ambao wanahitaji kupata mipira mingi kufunga. Kama ukimwangalia Ateba anaweza kumpa chance 3, 2 magoli, 1 akakosa. Kipata mtu ambaye anatengeneza sana basi anakufunga. Ila sasa hivi mpira huu wa kusema afunge mchezaji mmoja duniani umepita na wakati. Sasa hivi kila mchezaji ni mfungaji. Mpaka beki wakati sasa hivi ni mfungaji.
Acha
Ndio mpira wa kisasa. Ukizungumzia modern football, kila mchezaji anafunga.
every player.
Kila mchezaji anafunga.